Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, karibu tena katika ulimwengu wa kukusomea magazeti ya michezo, na leo ni Jumanne tulivu kabisa, naamini wewe ni mzima wa afya. Mezani kwangu mimi siku ya leo nimekuletea gazeti la Bingwa pamoja na Mwanaspoti. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Bingwa kurasa ya mbele hapa inakuambia OKWI,PIERRE atanifanya nipendwe zaidi Simba. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari inakwambia Dijumaa awasambaratisha Chirwa pamoja na Ajibu. Na kuna mechi kali sana ambayo inategemewa kuchezwa siku ya kesho ambayo itakuwa ni Tottenham dhidi ya Manchester United. Rekodi za ugenini zitamaliza ubishi. Mechi hiyo itachezwa uwanja wa Wembley ambapo itakuwa ni kesho Jumatano, muda itakuwa ni saa 5 kamili usiku. Tukiachana sasa na habari hiyo, habari nyingine unaambiwa Yanga kuivaa EF leo huko Mbeya. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Habari nyingine ni Azam FC ya Mponza Ajibu. Habari nyingine ni Msimbazi wadaka faili la Wadibuti. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Kurasa ya nyuma gazeti hili la Bingwa, habari kubwa kabisa inakwambia tayari Arsenal kutangaza usajili wa Aubameyang wakati wowote. Habari hii inapotokea huko Borussia Dortmund. Pia unaweza kuisoma zaidi ukurasa wa 23. Habari nyingine ni Sanchez yampa 5 Coutinho. Habari hii inatokea Barcelona, Hispania. Tukiachana habari hiyo, kuna habari inakwambia Babu Buffon hana mpango wa kustaafu soka. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23. Na huo ndo mwisho wa gazeti la Bingwa kwa siku ya leo. Mezani kwangu na kusogezea gazeti lingine ambalo ni Mwanaspoti. Na katika gazeti la Mwanaspoti kurasa ya mbele kabisa hapa tunaona imepambwa na habari kubwa na kwambia Ndemla Yanga Chirwa Simba. Na hapa kuna picha inamuonyesha Saidi Ndemla pamoja na Aubrey Chirwa. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine nakwambia hapa kuna rekodi ya Premier League kwenye mechi baina ya Tottenham pamoja na Manchester United. Unaambiwa mechi ambazo tayari wamecheza ni 187. Spurs wakashinda mechi 50, Manchester United wakashinda mechi 89, huku sare zikiwa ni 48. Tukiachana habari nakwambia OKWI afichua ukweli Boko gari limewaka. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Na habari nyingine ni Tambwe Nkomola wapewa ruksa Yanga. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari inakwambia Neymar auzwa England, mkataba wa Aubameyang Arsenal. Habari hii inapatikana ukurasa wa 22. Nikigeuza kurasa ya nyuma ya gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa kabisa inakwambia Arsenal yaiambia Chelsea bei ya Giroud. Habari hii inatokea London, England. Pia hapa kuna picha inamuonyesha kocha wa Chelsea Antonio Conte. Na huo ndio mwisho wa magazeti yetu kwa siku ya leo, mtazamaji. Na hadi kufikia hapo sasa, mtazamaji, mimi niseme sina la ziada. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo unaweza kututembelea katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usisahau sasa kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Ulikuwa na mimi Domina Kinyaia.